Yo, what's up everybody? Director Masai once again. Kwa muda mrefu nimekuwa nikiangalia filmmakers, especially wazungu ama madirector wakubwa kutoka nchi za wenzetu zinazotuzunguka kama vile Uganda, Nigeria, South Africa. Kuna kitu kimoja nimekinotice ambacho kwa sisi bado hatujakifikia na najiuliza ni kwa nini, ambacho ni very simple. Ukubwa wa director nadhani unaonekana na kamera yake ilivyo. Equipment. Kamera ilivyo, huo ndo ukubwa wa director. I can say, naweza nikasema kwa hivyo. Haijalishi una red camera au una ARRI, no, yani ile kamera ulivyoifunga, package ya kamera. Kwa mfano kuna kitu kidogo tu nakiangalia ambacho sisi hatukitumii sana, na kwa sisi wa Bongo labda ukitaka tukitumie, sio recommendation zetu, sio uwezi kukuta tuna recommend. Kitu chenyewe ni kinaitwa matte box. Matte box ni kifaa kinachokaa mbele ya lens, sana sana kinakuwa na matumizi ya kumsaidia director kubadilisha ND filters maybe na diffuse in case ya kubadilisha mwanga pamoja na rangi labda. Kuna filters za aina mbalimbali, kuna zenye rangi mbalimbali, kwa hiyo inakupa cinematic look ile ya picha. So matte box imekuwa ni changamoto kwa madirector wengi wa Bongo kutumia matte box, kwa sababu nadhani kama unashindwa kutumia matte box basi itakuwa ND filters huzitumii na hazina matumizi. So nikaona hii ni challenge kubwa. Unaweza kukuta kabisa director yuko live na anajishoot kabisa behind the scene, lakini kamera yake haina matte box, na ukiangalia lens anayotumia anatumia lens ya picha, sio cinema lens. So kuna challenge kwenye kupata output nzuri, ambazo unaona video zetu nyingi hazina cinematic look, hazina ile muonekano wa kisinema ile kama za wenzetu wazungu wanaofanya, na nadhani wengi tunapiga hatua ili tufike sehemu za wazungu. Sipo kwa ajili ya kuwasema labda madirectors wetu, no, mimi mwenyewe ni mmoja wao. Mimi mwenyewe nimesha rent sana kamera, lakini sijawahi kurent, sijawahi kurecommend kwamba iwe na matte box, iwe na ND filters, hivyo sijawahi kurecommend kwa sababu ni kitu ambacho ni big challenge. Lakini kama tunataka tuendelee, tunataka tukue, nadhani ukubwa wa director, tukiangalia director, tukiangalia wazungu, hakuna kamera ya mzungu ambayo utaona imeenda bila kuwa na matte box. Nadhani kuna kitu cha kujifunza hapa, kwa nini wazungu wanatumia sana matte box? Yaani huwezi kukuta director yuko ameshika kamera bila matte box. Na wao nadhani vitu vingi tumevikopi kwao, kila kitu tumekopi kwao. Usiseme kwamba oh sisi tuna nani tuna no, 99% ya vitu vingi tumevikopi kwao. Hata hizi kamera ni wao wamezitengeneza, kila kitu, hata mavazi. Mbona sasa hivi tunavaa magome ya miti? So wale ndio waliotutangulia wanatengeneza kamera, wanatengeneza lenses. Kwa hiyo vitu vingi tunajifunza kutoka kwao. YouTube wengi tunawa Google wao, lakini ukienda behind the scene, ukienda kuangalia equipment wanazotumia, lazima kuwe kuna matte box. So hicho kimenitatiza sana, nikaona sio mbaya nikishare na wenzangu, labda hatujui labda matumizi ya matte box au inakuwaje. Lakini katika kutafuta tafuta matumizi ya matte box nilikuwa najua moja tu, nilikuwa najua la matte box inatumika kwa ajili ya kuwekea zile ND filters pamoja na diffuse. Hiyo ni moja ya kazi yake, lakini kingine pia inatumika kuondoa zile lens flares kama unataka mwanga, kuna baadhi ya mwanga mbaya labda uingie kwenye kamera, au kuna mwanga umezidi, au kuna taa umezipanga sasa kuna baadhi ya rangi hautaki ziingiliane kwenye lenzi, so ile matte box inakusaidia, maana ina zile hizi zinaitwa bundles, yana yale mabawa yake yale, au French flag kwa jina lingine wanaita French flag, ni yale mabawa yale yanazuia mwanga kuingia direct kwenye lenzi. Lakini pia inaweza kutumika kama effect, kama unataka mwanga uingie direct kwenye lenzi, na maana yale mabawa unayafungua unapata flare ile. Ni kitu kizuri kupata pia flare, lakini sio kwamba ukiweka matte box itakuzuia flare, no, still unaweza ukaweka matte box na ukapata flare. So nadhani kazi ya zile bundles zile ndo kuondoa hizo, kama hutaki flare, hutaki mwanga uingie kwenye lens direct. So imekuwa ni challenge sana kwa watu wengi kutumia zile matte box, watu wengi hawaoni faida zake. So nadhani hiyo pia ni kazi, tupeane, I mean tupeane challenge, tutumie vitu kama hivyo, nadhani ndio vinakuza pia. So inabidi turudi pia tuangalie labda hizi ND filters sisi hatuna au hatuna matumizi nazo. So still nitafanya research nijue labda chanzo ni kwa sababu hatuna ND filters au ni nini. Lakini Nikajaribu pia kuangalia, nikajaribu kufikiria kwa sababu lengo ya hizi ND filter na diffuse sana sana zinatumika katika hizo kubadilisha muonekano wa picha. Kwa mfano umeweka lenzi ukashusha aperture mpaka mwisho kiasi kwamba unataka upate blur nyingi. Then upo kwenye mazingira ya nje. Sasa nje tayari kuna mwanga mwingi, alafu kwenye lenzi umeshusha sana aperture, imefika mpaka mwisho. So kitakachokuokoa pale ni utakavyoweka diffuse. Ukiweka diffuse inakusaidia kupunguza mwanga. Kwa hiyo mwanga unakuwa hauingii mwingi kwenye lenzi na unaweza kushuti picha yako. So hiyo ndio pointi ambapo wazungu wanakuwa wanatumia sana hizi. Lakini unaweza kuweka diffuse na ukaweka pia ND filters, ukabadilisha ukapata pia mawingu, unabadilisha rangi ya mawingu, unafanyaje kwa kutumia zile hizo ni glasses mbalimbali, kuna kila glass ina effect yake. Nadhani challenge kubwa ndio iko hapo. So pia kuna kamera ambazo zenyewe tayari zimetengenezwa na zina ND filter ndani yake. Kwa mfano kamera nyingi za Sony, hata Canon baadhi, C series ya C zile cinema za Canon zinakuwa zina ND filter ndani yake. So kama kamera ni kubwa ina ND filters, lakini unakuta watu wanaziskip, wengi hatuzitumii, tunaziskip zile. So ni kitu ambacho inabidi sasa tuanze kutumia vitu kama hivyo kwa sababu ndo wenzetu wanavitumia. So sio vitu vya kukwepa, inabidi tuingie huko tufanye hivyo. So unaweza kuangalia kamera iliyoshika director labda wa tuseme wa Nigeria, tusiende kwa wazungu sana, tuseme director wa Nigeria au wa South Africa, ile kamera yake ukiangalia, ukija kucompare na director wa Bongo, then ndio maana wanatupita vitu vingi. So kuna vitu pale, kuna vitu vingi pale ambavyo vinafanyika. Cha kwanza, kwenye kamera ya maprofessional wengi, mbali na ND filters, wanakuwa wana focus pullers, kuna kitu kinamuassist kufocus, lakini pia kuna wireless devices ambazo zinamsaidia kuona. Lakini pia mbali na hiyo anakuwa na kuna vitu kibao vingi ambavyo vinamsaidia kubeba ile kamera, kama vile gimbals nini, vifaa vya kiprofessional ambavyo ni vingi. Sisi naona Bongo tunavyo vingi. So challenge kubwa ilikuwa ni hapo kwenye matte box. Matte box jamani ndo kipimo cha professional. So ni wa encourage wenzangu mnaoibukia au madirector wakubwa ambao tayari mpo kwenye industry, tunahitaji tuone matte box SA, tuzitumie hizi vitu bana.